Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mara nyingine tena nampelekea shukurani za dhati Allah tabaraka wa taala na kumwombea rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza, kutujalia kuwa ni sehemu ya waja wake ambao amewajalia katika siku hii ya Alhamis, katika nyakati hizi kuwa ni wenye kukaa kwa ajili ya kumsabihi yeye, kwa ajili ya kuleta istighfari kwake, kwa ajili ya kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kumkabidhi haja zao na matamanio yao katika maisha yao yeye Mola wao Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, hii ni neema kubwa sana, tunapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa kwa sisi tunaoishi Tanzania na hasa sisi tunaoishi Dar es Salaam. Siku ya leo ni siku ngumu sana. Kwanza ni sikukuu ya nane nane, na kama tunavyojua siku ya sikukuu watu ndo wanapata fursa ya kutembeleana, wanapata fursa ya kushinda na familia zao, wanapata fursa ya kuwa na mitoko mbalimbali ya kutoka kujifurahisha katika siku ya sikukuu. Lakini pia kuacha sikukuu, kwa sisi hapa kwetu leo kuna mechi kubwa tu ya Simba na Yanga. Hii mechi kwa hapa kwetu sisi Tanzania, hasa kwa jiji la Dar es Salaam, inapokuwa inachezwa basi huwa inasimamisha majambo mengi sana ya kitaifa au mambo mengi ya wananchi wa Tanzania. Huwa wanaacha shughuli zao, wanapangua ratiba zao kwa ajili tu ya kufuatilia hii mechi ya Simba na Yanga. Sasa hii mechi inachezwa leo. Leo hii ni sikukuu. Kwa hiyo mtu kuja katika sehemu kama hii unapaswa umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wengi saizi akili zao zimewehuka. Yaani mtu leo yuko razi asifanye lolote, lakini yuko bize na mpira. Sasa wewe ukapewa wito kwamba unahitajika uje kwenye sehemu kama hii tukae chini tufanye dua. Do. Alafu ukaja, jipige kifua, mshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mimi nilitarajia mimi, yani mahudhurio hayatokuwa hivi. Yaani nilijua tutakuwa watu wachache tu ambao ndo tutajikusanya tutafanya dua, basi wengine tutapeana udhuru, tutakutana Alhamisi ijayo. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amejalia, alhamdulillah, mahudhurio yamekuwa sio mabaya, tofauti na vile nilivyotarajia. Sasa ndugu zangu, ninachotaka kukumbusha leo ni jambo moja, alafu kisha niingie katika tangazo. Ninachotaka kukumbusha ndugu zangu ni umuhimu wa vikao hivi. Hivi vikao vina umuhimu sana. Alafu hivi vikao ni vikao ambavyo anavipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anavichukia shetani. Ibilisi anavichukia hivi vikao kama hivi tulivyokaa, lakini Mwenyezi Mungu anavipenda, anavifurahia. Na ukitaka kuthibitisha hilo, sio mpaka uwe umesoma sana dini ili ugundue kwamba hichi kikao hiki cha dua kinapendwa na Mwenyezi Mungu, kinachukiwa na Ibilisi. Wewe chukua mfano kwako wewe mwenyewe na nafsi yako, zungumza wewe mwenyewe na nafsi yako. Ikifika siku ya Alhamisi ya dua, ukiambiwa uje kwenye dua inakuwaje? Kwa wiki nzima unakuwa na shauku gani ya kuja katika dua siku ya Alhamisi? Yaani chukua kipimo hiko tu utaona. Baada ya Alhamisi hii kuisha, tunaanza kesho Ijumaa mpaka Alhamisi ijayo. Haya maisha ya hapa, moyo wako unakuwa na pupa gani ya kuitamania Alhamisi ifike ili uje kwenye dua?
Utagundua wengi hapa hatuna pupa, hatuna matamanio ya Alhamis kuja katika dua. Wengi tunakuwa wazito kuitikia wito huu wa kuja kwenye dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu sheitani anachukia kukuona wewe unaacha majambo yako unakuja kukaa kikao kama hiki. Kwa hiyo shetani anasimama na wewe, anasimama na nafsi yako kuipumbaza, kuishughulisha, kuitia uzito. Anahakikisha wewe hupati nafasi au unakuwa mzito kufunga safari kuja katika dua kila siku ya Alhamis. Shetani anakuwa anapambana na wewe kuhakikisha unapuuza na unaona hakuna umuhimu wote kuja katika hii dua. Mwisho wa siku unapata sababu zozote zinazojitokeza, unaacha kuja kwenye dua, unasema nitakuja Alhamisi ijayo. Ikifika Alhamisi ijayo, shetani anakuletea tena vizingizio, unasema nitakwenda Alhamisi ijayo. Mwisho wa siku unajikuta wewe kwenye dua huji, au ukija Alhamisi moja basi unakaa Alhamisi tano hauji. Sio wewe, huyo ni shetani anakuchezea, anakupumbaza. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa we mwenyewe ushindane na shetani. Unatakiwa we mwenyewe upambane kuhakikisha ratiba zako, muda wako unautoa kwa ajili ya siku ya Alhamisi kuja katika hichi kikao. Hichi kikao kina faida sana ndugu zangu, na ndio maana shetani hataki mje, kwa sababu mkija mnamharibia mipango yake shetani. Nyinyi mna mipango yenu na shetani naye ana mipango yake na nyinyi. Kwa hiyo nyie kuja hapa manake mnaiharibu mipango ya shetani. Kwa hiyo shetani akubali apoteze watu wake, ndio maana anapambana kuhakikisha nyie hamji katika dua. Hili nimependa kuwadadavulia, kuambieni ili mkitoka hapa kila mmoja akijiona mzito, akijiona ana uvivu wa kuja kwenye dua, basi amlani shetani, ahakikishe anakuja katika dua. Sawa? Jambo lingine ambalo nalotaka kusema ni tangazo. Na tangazo ni lile lile tangazo ambalo limezoeleka. Tunakuja kwenye dua, manake tunatafuta suluhu ya mambo yetu. Katika suluhu ya mambo yetu hatujui hayo mambo yetu yameharibika kwa njia zipi. Yameharibika kwa matendo yetu tunayoyafanya, yamemkasirisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameamua atupe mitihani kutokana na matendo yetu, au majambo yetu yameharibika kwa sababu tu ya chuki ya binadamu wenzetu, au majambo yetu yamevurugika kwa sababu tu ya roho mbaya za binadamu wenzetu, au mambo yetu hayaendi, yamefungika kwa sababu tu ya wanga ambao wanatuangia na kutuchezea. Sote hapa hatujui sababu ni ipi. Ndio maana tunahitajika tukae chini tumuombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Ikiwa mambo yetu yamefungika, yameharibika kwa sababu ya mitihani ya matendo yetu, Mwenyezi Mungu ametukadhibikia, basi kwa kurejea kwake Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma, atatuhurumia, atatusamehe na atatufungulia majambo yetu. Na ikiwa majambo yetu yameharibika kwa sababu tu ya chuki na roho mbaya za binadamu wenzetu, ambao wengine ni wanga, wengine wanafuga majini, wengine ndo walivyo tu, wameumbwa katika maumbile ya aini ya vijicho vibaya, basi pia kwa kurejea kwake Mwenyezi Mungu kukaa hapa, Mwenyezi Mungu atatukinga na ubaya wao, atatuepushia shari zao, na majambo yetu sisi yatafunguka, yataenda. Kwa hiyo baada ya kufanya dua, tunahitajia sisi tuendelee kutumia vitu vingine ambavyo vipo kisheria, vimetengenezwa kisheria, ambazo ni dawa. Kuna madawa ambayo mtu anaweza akatumia, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anaumwa na tumbo, anaumwa na miguu, anaumwa na vidonda vya tumbo. Sawa, tutafanya dua, lakini pia unatakiwa utafute na sababu ya tiba utumie ili uweze kupona. Au umefanya dua lakini unahitajika pia uende hospitali ukafanye vipimo, ukatumie madawa ya kitaalamu mahospitalini, si ndio hivyo? Lakini pia hizi shari za kishetani, Wale ambao wamefungwa majambo yao na binadamu wenzao ambao wanamiliki ya kutumia njia za sihiri za kichawi. Hakuna dawa ambayo utaenda hospitali daktari akuandikie ukajitibie, ili kama mwanga kakufunga kwenye biashara yako, kakufunga katika uzazi wako, dawa hiyo ikafungue. Maana yake lazima tutengeneze vitu kama hivi ambavyo tunavovinadi, tunavowaambieni. Haya mafuta sisi ambao tumeshayatumia, ambao tuko hapa ni mashuhuda, tunayajua. Na ifike kipindi, ifike mahala tusitumie nguvu kubwa sana kuyaelezea haya mafuta, bali matukio yaliyowatokea wale ambao wameyatumia haya mafuta yenyewe ndo yawe ushuhuda wa kuyaeleza haya mafuta. Kwa hiyo leo sitaki kuyazungumzia sana, sitaki kuyaelezea sana. Kikubwa ninachotaka kusema, yale mafuta ya mashaitani yapo, yale mafuta ya aini na hasadi yapo. Nimetumia neno aini na hasadi, mnaweza mkajiuliza ni mafuta mapya, ni yale yale ya mvuto na biashara, lakini tumeyabadilisha kuweka ili jina mvuto na biashara, wakati mwingine linaweza likatafsirika vibaya, kwa sababu binadamu sisi ni wepesi wa kujaji, wepesi wa kutengeneza, wa kuchokonoa mambo. Tukiweka pale mvuto na biashara, kuna watu wanaweza wakaenda wakachokonoa mambo, wakasema he, jamani njoeni muone watu wanavyokufuru. Sheikh Musa na Sheikh Saidi wao wenzetu ndo wanaleta mvuto na wanafungua biashara za watu. Yaani ukienda kwa Sheikh Musa ukitumia mafuta yao, basi biashara zako zinafunguka. Tutaanza kuonekana sisi tunaingia katika shiriki, sawa? Sisi jamani hatutoi mvuto wa mtu wala hatufungui biashara ya mtu. Kama biashara yako imekudodea ukategemea ukija kwangu mimi itachangamka, imekula kwako, itaendelea kudoda. Kama huna mvuto ukategemea ukija kwangu nitakupa mvuto, imekula kwako. Sawa? Sisi tunachokifanya ni dua, tunachokifanya sisi ni mafuta, tunayasomea aya za Mwenyezi Mungu, yanakuwa ni asbabu wewe kujipakaa, kukuletea nuru, zile aya tulizosomea kukuletea nuru na mvuto. Kama umefungwa basi kwenda kufungua majambo yako, biashara yako, pindi unapojipakaa yale mafuta au unaponyunyuzia katika sehemu zako za biashara. Lakini pia kama unawangiwa, unachezewa katika biashara zako, katika nyumba yako, hulali usiku, umelishwa vitu vibaya, basi haya mafuta unapotumia kunywa au kunyunyuzia kwenye nyumba yako, kwenye sehemu zako za biashara, biidhnillah, wanga, vitu vibaya vinatezwa nguvu, vinakuwa havina uwezo wa kufanya yale ambayo yamekusudiwa yafanyike. Tumeelewana? Kwa hiyo mafuta haya yapo na bei yake nje ya hapa, kichupa kimoja huwa yanauzwa shilingi 10,000. Vichupa viwili, kwa maana hiki cha mvuto na hiki cha sihiri cha mashetani, kwa nje hapa shilingi 10,000 10,000, maana yake ni 20,000. Lakini kwa hapa kituoni kwenye dua kila siku ya Alhamis ndio tumetoa ofa sadaka, watu watalipia shilingi 5,000 5,000. Kwa hiyo vichupa vyote viwili unavipata kwa shilingi 10,000. Sawa? Kwa hiyo hii ni ofa maalum kwa wale ambao watakayohitajia mafuta hayo yapo, watayachukua. Na kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya, nina vichupa vile vya mvuto, navyo vichupa 7, na yale ya mashetani, sihiri, mambo ya uchawi, nina vichupa 10. Kwa hiyo kama wapo watu 7 wa mvuto watachukua, kama wapo watu 10 wa yale ya mashetani pia watachukua. Kama ampo, inshallah tutaangalia Alhamisi ijayo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niseme tu tumeandaliwa sadaka, tusitawanyike, tusubirie tupate hiyo sadaka tulioandaliwa. Baada ya hapo tutatoa ruksa. Kwa hiyo wale watakaotaka kwenda mpirani, sisi tumemaliza jambo letu. Ukitaka kwenda mpirani nenda, sawa?
Ambaye asotaka kwenda mpirani abakie afanye majambo yake mengine. Na hii kanzu nilovaa na hizi rangi hazihusiani chochote na mechi ya leo, kwa sababu kuna watu wanaweza wakaoji, mbona shehe leo umevaa kanzu nyekundu, kofia? Ni mavazi tu haya, na leo siku ya dua watakiwa upendeze, umechi. Kwa hiyo haya mavazi hayahusiani na mechi ya leo, wala hayahusiani na mechi ya Simba na Yanga, sawa? Wala mimi sio Dr. Sule. Dr. Sule yeye amejinadi jana, amesema yeye ni mtabiri, ametabiri kwamba Simba leo wanashinda. Kwa kuwa ni shehe wetu na tunamheshimu, si tuitikieni amina utabiri wake wa kweli, basi Simba ishinde. Wa maalaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.